Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Tupo katika kata ya Mfumuni kwenye manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo tumefika kwenye eneo hili ambapo napozungumzia nyuma ya huu mtaa inadaiwa kwamba mtoto anayefahamika kwa jina la Robert alikuwa anasoma katika shule ya amefariki dunia mara baada ya kujiua kwa kujipiga na bastola ambayo inadaiwa kwamba ilikuwa inamilikiwa na mjomba wake.
St. Maria Goretti.
Kitu kingine cha kushangaza zaidi ni kwamba kabla ya kufariki kwa mtoto huyu inadai kwamba aliacha ujumbe mfupi wa maandishi ambao ulikuwa unadai kwamba
Atakapofariki mwili wake uchomwe, alafu majivu yatakayopatikana yakazikwe pembeni ya kaburi la baba yake ambalo lipo nchini Marekani.
Asante. Kwa majina anaitwa Juma Ramadhani maarufu kama Zeroki, ni mkazi wa Dar es Salaam. Huku nilikuja kikazi kwa mambo ya burudani za show, lakini kwa mtaa huu, kwa maeneo ya Moshi nakaa mtaa huu, nyumba hii hapa. Ilikuwa ni usiku kwa mkia jana mida ya saa 10 hivi na nusu au 10:15 usiku, baada ya kutoka kazini nilikuwa narudi na usafiri wa pikipiki. Jamaa nilipofika hapa mtaani nyumbani kabisa getini, nilikuta watu wamejaa askari. Wakanioje, wakaniambia, "Ese, unamfahamu huyo mtu?" Kumwangalia hivi kuna mwili ulikuwa umekaa hapo umelala chini pale. Nikasema ndio namfahamu kwa sababu ni jirani yetu, anakaa hapo karibu, ila hatuna mazoea naye, akipita kenda shule tu anasalimia hapa kwa mama ambaye anauza chakula. Alivyosemekana alitoka kule kwao akawa mafungia wajomba wao ndani, akachukua bunduki akaja hadi kwenye kibanda cha udada hapa, amekaa hapa akajipigia hapo risasi. Kwa hiyo walivyonioji askari, nilielezea hivyo, nikaruhusiwa mimi kwenda ndani. Baada akaja kutuamsha kwa ushahidi, kuuliza watu kama walisikia mlio wa risasi. Bahati mbaya waliokuwepo nyumbani hawakusikia mlio wa risasi, maana nasikia alijipiga kwa kujiwekea karibu risasi upande wa moyo. Nilisikia ameacha ujumbe na ujumbe ulisomwa hapa, sema tuliambiwa kidogo tusogee. Ujumbe ulisomwa hapa, karatasi mbili ziliachwa. Kwenye ujumbe sikusikia chochote, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwenye ujumbe alinisikia jina la dada yake, maana nasikia ana mdogo wake ambaye anasoma form 2 hapo, ndio anachokisikia mimi. Kwa muda alipofika mimi hatukuruhusiwa kulala mpaka maiti inavyopimwa ikachukuliwa mwili, ndio sisi tukaingia ndani.
Rebecca James. Saa tulikuwepo tunaishi naye marehemu Robert vizuri, tulikuwa hatuna ugomvi naye. Saa mimi hiyo siku nilala mapema, nilala saa 2, nikamwacha kaka Boni, kaka Edward pamoja na dada V walikuwa wanaangalia movie. Sasa baada hapo sikujua kinachoendelea tena. Mimi sikujua chochote kinachoendelea, lakini asubuhi kwa muda wa saa 10 alfajiri tukasikia mapolisi wanabisha hodi wakidai tufungue mlango. Ndo Kaboni pamoja na Kedwadi wakatoka nje wakafungua mlango. Sasa baada hapo sikujua kinachoendelea, walianza kuongea hapo, baadaye wakaondoka. Muda mfupi tena wakarejea, ndo wakaingia ndani huko wakaanza kusearch kila chumba. Baada ya hapo ilipofika saa 12 ndo wakawa wameondoka tena. Jishuti huo ujumbe ulikuwepo ndani ya mfuko wake wa suruali. Mimi najua tu kauli moja ambayo ilidai kuwa mwili wake uchomwe moto afu majivu wakazike huko Marekani pembezoni mwa kaburi la babake. Marehemu Robert ndo aliacha ujumbe. Nilisikia masista walikuwepo jana hapo wanausoma. Sasa mimi niliona nilisikia tu hapo, maana nilikuwa na shughuli zangu zingine. Mimi hapo nipo kama dada na Robert tulikuwa tunakaa naye vizuri bila shida yoyote. Nilisikia jitu na bunduki ya Kaboni.
Ni sahihi, alijipiga risasi. Ni mwanafunzi anasoma St. Margaret ambaye alikuwa kidato cha tatu. Alikuwa na tatizo la kuumwaumwa kama majini majini fulani hivi. Kwa hiyo alikuwa anaishi na mjomba wake. Kwa hiyo nadhani alikuwa ameona kwenye drawer anapohifadhi ile silaha yake, akaichukua akajishuti, akaacha ujumbe kwamba ameamua kujiua, mama yake amsamehe na majivu yake yaende kuzikwa kwa baba yake, ana asili ya Marekani. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo alikuja kushtuka, ilikuwa majira saa 9 za usiku.
Na labda pengine kuna mtu yeyote mnayemshikilia labda huyo mjomba wake kwa
Of course tunamshikilia mjomba wake kwa huu uzembe, kwa sababu silaha anaimiliki kihalali, Kwa hiyo ni jukumu lake kuhakikisha kwamba anahifadhi silaha salama.